Ila leo bunge hili ni la tofauti, linatoa maoni na linatoa elimu kwa umma, kwa sababu kumekuwa na upotoshaji mkubwa sana. Kwa hiyo tunatoa uhuru, tunajadiliana kwa uhuru kabisa. Leo lazima tutoke humu ndani sisi wenyewe tukiwa tumeelewana. Mheshimiwa Halima,
Nashukuru.
endelea. Ndio.
Mheshimiwa Spika, kwa maneno yako mwenyewe kwamba mkataba huu ama makubaliano hayo yakipitishwa yanaweka msingi, na naweka msisitizo, yanaweka msingi, na huo msingi unatakiwa uzingatiwe kwenye sheria ama mikataba mingine yoyote midogo midogo itakayoingia. Kwa mantiki hiyo, kama msingi una matatizo, na nashukuru profesa hapo wakati anazungumza amesema kama kuna matatizo, maanake tunajua kuna matatizo, tunakwepa kukubali kwamba kuna matatizo.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Hilo la kwanza. La pili, naomba nimalizie.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Inatokea wapi taarifa?
Naomba nimalizie.
Mheshimiwa Patrobas Katambi.
Mheshimiwa Spika, naomba kumkumbusha na kumpa taarifa Mheshimiwa Halima katika kile msomi mwenzangu kwenye swala la msingi ambao anausema. Ni vizuri akajua all contracts are agreements, but not agreements, all agreements are contracts. Kwa sababu msingi wake ni kwamba Mheshimiwa, ukisoma hayo anayoyaeleza, ukisoma article 1 ya sheria hii ambayo itasomwa pamoja na kifungu cha 5, utaangalia pia na huku kwenye appendix kwenye phase 1, ndipo utapata tafsiri ya pamoja kwenye hili. Na hata kwenye eneo ambalo amezungumza kuhusu ardhi, Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye interpretation inaeleza kwamba excluding.
Aya, asante sana. Kwa sababu taarifa ni moja, umechagua ile ya sehemu ya kwanza. Hii ni sehemu ya pili.
Ndio.
Asante sana. Mheshimiwa Halima Mdee, unaipokea taarifa hiyo?
Niwa kwenye appendix hiyo hiyo ambayo ni inatokana na ile scope. Phase 2 imejumuisha ports zingine, imejumuisha maziwa na vitu kama hivyo. Mheshimiwa, tunazungumza mawanda.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, kwa mujibu wa bandari ama taarifa ya bandari,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
tuna bandari kadhaa. Kama mtaki tuchangie basi mseme. Kama kwa sababu haiwezekani mimi nazungumza mnaniingilia.
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane, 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 tusikilizane. Taarifa hiyo itakuwa ni taarifa ya tatu nafikiri, sio? Taarifa ya tatu na ya mwisho kwa Mheshimiwa Halima.
Ya pili hujanipa Mheshimiwa Spika.
Sasa siwezi kuwapa wote wawili. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Ameshampa.
Mheshimiwa Spika, analolizungumza Mheshimiwa Halima la scope ya nafasi ya pili, maana yake ni kwamba sisi tukishaingia makubaliano Tanzania na Dubai, tukishawapa hawa DP World wakifanya, tukijiridhisha, tukatathmini, tukajua wanaweza kufanya vizuri, tuna uwezo wa kuwapa nafasi.
Tunaingia mkataba mpya.
Tukiona hawawezi, tuna uwezo wa kuwapa kampuni zingine zikafanya kazi hiyo. Kwa hiyo asipotoshe, aseme vizuri.
Mheshimiwa Halima Mdee, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa analisema yeye, analisema yeye, halipo hapa. Nimesema Article 4 inazungumzia scope, imerejea Appendix 1. Appendix 1 ina phase mbili. Phase ya kwanza ni hiyo niliyozungumza. Phase ya pili tu inasema development, management, operation of additional sea and or lake ports. Mawanda yamekuwa mapana kwa bandari ambazo tunazo. Bahari ya Hindi, ukiacha hiyo ya Dar es Salaam, sababu hii sio ya Dar es Salaam, ni Dar es Salaam na bandari nyingine. Bahari ya Hindi tuna bandari 12. Ziwa Victoria tuna bandari 24. Ziwa Tanganyika tuna bandari 19. Ziwa Nyasa tuna bandari 11. Hizi ni zile ambazo zimetambulika kisheria. Kwa tukisema hili jambo ni la nchi, linahusisha bandari, maziwa 66 na iliyotambulika kisheria. Ukija ambazo hazijatambulika,
Mheshimiwa Halima, hayo maeneo yote ni katika huu mkataba, yaani kwa maana ya kwamba Tanzania na Dubai moja.
yes, mkataba huu
Wapi pamesema?
Hawaja mention, wametoa ruhusa jumla. No, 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 no.
Sasa unaona hiyo ndio changamoto.
No, no, no.
Kama hawajataja mbona una speculate?
Nina speculate kwa sababu mimi ninaona mbele. Ninaona mbele kwa sababu gani? No, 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 no. No, no, no. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Yaani hili
Mheshimiwa Halima, ngoja, ngoja, ngoja. Muda ninaozungumza na wewe na ulinda, usiwe na wasiwasi. Muda ninaozungumza na wewe na ulinda. Waheshimiwa wabunge, tuelewane vizuri, tuelewane vizuri. Ili kwa sababu nilishasema mwanzo, kwa hiyo nitazungumza nikiwa nimekaa. Kanuni zetu, kanuni ya 111 inasema hivi: majadiliano wakati wa kujadili hoja ya kuridhia mkataba yatahusu masharti ya mkataba husika. Kwa hiyo hakuna mkataba nje ya haya unaoweza kuzungumziwa kwenye ngazi hii. Lakini nimuelewe kwamba yeye anasema anaona mbali, kwa hiyo anatoa maoni yake. Waheshimiwa, myasikilize upande wa serikali. Mheshimiwa Halima Mdee.
sikilize. Ya vitu vingine vina choka. Kwa mimi Mheshimiwa Spika, niseme tu mkataba huu tofauti na wengi wanavyosema, kwanza ufanani kabisa na mkataba wa TICS. Wao usifananishe. Sababu TICS zilikuwa zinahusu zile bethi nne zile. Hii ni kubwa na ni pana kuliko TICS. Sasa kama huu mkataba unagusa Mtwara, unagusa Dar es Salaam, unagusa Tanga, unagusa Mwanza, unagusa Kigoma, Lake Tanganyika iko, Lake Nyasa iko, Lake Victoria ipo, kwa nini lisizungumzwe kwa mapana yake? Lakini pili, kuna hichi kitu kinaitwa exclusive economic zones. Kwa taarifa,
Mheshimiwa Halima, nilikuwa najishawishi kukuongeza muda, lakini sasa namna unavyosema mkataba huu unahusisha hizo bandari na kifungu huna, unasema unawaza baadaye. Kwa kweli kengele ya pili imeshagonga, sekunde 30, malizia sentence.
Mheshimiwa, ulisema unalindia muda wangu. Nasema hivi, mkataba huu, hili swala Mheshimiwa Spika, ni swala serious sana.
Nimeshaulinda.
Na nilisema wakati naanza, tukipitisha leo tuna nafasi ya kubadilisha, lakini hatutabadilisha navyoona. Tukipitisha leo, manake huu unaenda kuwa mkataba ama makubaliano ya kimataifa ambayo yako legally binded. Kwa hiyo chochote kilichotajwa humu kiujumla jumla, sababu kimetajwa kiujumla jumla, kinachohusu ports zetu zote
Mheshimiwa Halima, muda wako umekwisha, asante sana.
kinahusika.